There are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows. I have deployed four platoons of the General Service Unit officers.
Kama vile tunajua, Ol Kalou kuna uchaguzi huu mwezi na imebaki siku moja tupige kura, tuweze kupiga kura huko Ol Kalou. Ol Kalou wanachaguana tarehe 16 mwaka huu tuko 2026, mwezi huu wa saba 2026 tarehe 16. So imebaki siku moja, na mambo makubwa yanayotolewa na IEBC ni haya. Tafadhali mwenzangu, kumbuka kulike video, kumbuka kusubscribe hii video na uweze kukaa na mimi mpaka mwisho niweze kukujulisha vile Ol Kalou imeweza kupangiwa na IEBC. Iko hivi, IEBC wameweza kusema hivi, ukienda Ol Kalou kama wewe ni mpiga kura, usiende kupiga kura ukiwa na simu. Kitu kingine, ukienda kupiga kura usichukue picha hiyo kura yako umeenda kupiga hiyo, ukishikwa kuna fine ya not exceeding 1 million. Kitu kingine wamesema hivi, Ol Kalou after kampeni ziliisha jana, mwenye atapatikana akiwa anaenda kupiga kampeni, iwe ni usiku iwe ni mchana, na zilifungwa, utachukuliwa hatua na utafungwa. Kabla tuendelee, msikizaji na mtazamaji, nataka niulize hivi swali. Kulikuwa na by election Mbeere, kulikuwa na by election Kasipul, Malava, Emurua Dikirr, hizo zote zilikuwa by election. Kulionekana kuko na violence na mapigano mingi katika hizo nini. Kati wewe nauliza, kwani hii ya Nyandarua Ol Kalou imekuwa na nini? Mbona serikali imefocus sana na ya Ol Kalou na hizi zingine zote zilikuwa na violence, watu walikuwa wanapiga picha wakimaliza kupiga kura, watu walifanya chochote, mambo maovu yote ilifanywa, hata Malava, kila mahali. Mbona IEBC hamkuona hii? Mbona hamkuona hii? Sasa hivi Ol Kalou ndio mmeona. Msikizaji, weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa hii video na uweze kusubscribe hii video, uweze kulike hii video, tuweze kuendelea. Next point iko ambavyo vile watu wanaenda State House wa Ol Kalou kesho Tuesday, Wednesday, tukienda kupiga kura Thursday. Kwa hivyo sasa kaa na mimi mpaka mwisho wa hii video tuweze kusikizana na kufundishana.
Booth is prohibited. You heard some time back when we conducted the elections in other electoral areas, we saw one individual had taken a picture of their ballot paper after voting. They took pictures of the marked ballots and circulated it on the internet. We wish to remind Kenyans and indeed the voters of Ol Kalou that please do not take a picture of your ballot paper once you mark it, once you select the person you want to be your member of parliament. If you again make that ballot public, and it is against Section 7 of the Election Offences Act, you shall actually be prosecuted. And if you are found guilty, you will pay a fine not a fine of up to 1 million Kenya shillings.
Nataka niulize hivi, IEBC wameweza kusema mwisho wa kampeni ulipita na hufai kuonekana mtu hata mmoja akipiga kampeni za Ol Kalou. Ukishikwa unafungwa. Na ilhali kesho on Wednesday wakazi wa Ol Kalou wanaenda State House usiku, wanaenda huko kesho, tukiamkia Thursday kupiga kura. Wanaenda kufanya nini State House? Wanaenda kufanya nini State House? Is it not bribery? Lakini rais anasema wanaenda kuongelelea kuhusu the local development in Ol Kalou. Mbona wasiongelelea baada ya kura? Baada ya kupiga kura, mbona hiyo mambo wasiitwe waongelelee? Wanaongelelea on Wednesday kuamkia Thursday. This is vote bribery. Kama Watashika wenye wataanza kupiga siasa, pia Rais William Ruto waende wamshike kesho on Wednesday, pia yeye ndiye ashikwe na aende achukuliwe hatua kama wengine. Lakini kama hawatamshika yeye vile ameenda kumbribe watu kwa State House kesho, even the other campaigning hata kabla ya kufungwa kwa kupiga siasa kulifungwa, hata wao waendelee kufanya nini? Kupiga siasa. Sababu kama Wednesday wanaenda usiku State House, wanaenda kufanya nini? Vote bribery, wanamchukulia hatua. So the IEBC, it seems they will not stand with the fair by election ya Ol Kalou. It will not be free and fair. They are just standing with the government, standing with the government, dinnering with the government, like how Gachagua told us. Hizi ni project na sioni kura za 2027 zikikuwa za free and fair. Huyu Ethekon huyu chairman wa IEBC amewekwa mfukoni. Hawezi jiamulia mambo yeye mwenyewe, hawezi. So sisi wananchi tunafaa kukua makini sana. So hebu kwanza tumsikize ama tusikie huyu mwanahabari ameweza kutujulisha ya kwamba wataenda State House kesho Wednesday.
Ol Kalou constituency is heading to a high-stakes parliamentary by-election this Thursday, but tomorrow night, but that is tomorrow, right? But that is tomorrow night. Right in the middle of the official 48-hour campaign silence period, a massive group of residents is heading straight to State House for dinner with the president himself, William Ruto. Officially, Gava inasema this is just a standard consultative meeting to talk about local development and dairy farmer payments. Lakini activists na critics are shouting voter bribery from the rooftops. They are pointing fingers at the strict ID requirements for entry, which is an interesting statement because in the State House, of course, you need an ID. Alongside unverified claims of cash handouts to the traveling crowds. The IEBC may clear nine candidates for Thursday's ballot, turning this into a fierce proxy war between the ruling UDA party and the opposition. But let's be honest, this isn't just about filling one vacant parliamentary seat. This is a massive litmus test for Mount Kenya political influence ahead of 2027.
Kingine ni mmeweza kujua ya kwamba Ol Kalou wamemwagiwa 1000 police officers security Mbeere, Malava, Emurua Dikirr, Kisii na pale pengine pote Kasipul, kulikuwa na uaji, kulikuwa na wizi wa kura, kulikuwa na takataka zote za uovu. Mbona hakuweza kumwagiwa this kind of security 1000 police officers? Pia GSU, they are there.
There are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows.
Kuna hizi maroli za maji za moto, four cannons, hizo zinaweza kumwagia watu hiyo maji moto, hiyo iko na pilipili, hiyo yote iko hapo.
I have deployed four platoons of service unit officers.
Kumemwagwa GSU, kumemwagwa DCI, kumemwagwa wote, wamemwagwa wapi?
I have deployed four platoons of anti-stock theft unit officers.
Ol Kalou.
I also deployed water cannons.
Nauliza hivi, kwani kwingine kukuwa na by election wamwage hivi?
Sufficient deployment of the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate will focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of anybody individual or individuals involved in any electoral malpractice.
Wakati watu walikuwa wanapigwa, wanatoka damu, wanafurusha mpaka maagent hapo Emurua Dikirr, wanafurusha maagent wa DCP. Mbona hawakuwa wanaweka hiyo security? Kwani IEBC hamkuwa mnaona? Sasa hivi ndio mmefunguka macho. Sasa hivi ndio mmeona kuna violence.
Finally, reiterate that the National Police Service shall remain steadfast during the by-election process, ensuring that
Sasa hivi ndio mnataka kufanya free and fair. Mbona mlikuwa mnafanya the other time? Hiyo akili tunaijua na msituchezee. So kama mko sure mnafanya free and fair election, acha tuone. Na acha niwaambie msikizaji na mtazamaji, hivi mnaona the reflection that you are seeing now about the government and the IEBC, they are reflecting how they will do in the coming general election 2027 next year. Vile wanafanya sahi ndivyo watafanya 2027 election. So don't expect free and fair election. They are all siding with the government. Msikizaji, that way nasema kumbuka kulike hii video, kumbuka kusubscribe hii video ikaweze kufikia watu wengi, na utaweza pia kunisaidia kufika target ya subscribers. Mtazamaji, naomba target ya subscribers wa hii wiki ni 500 subscribers plus 100 likes, na Mungu ataweza kukubariki uweze kukaa na mimi tuweze kupata taarifa. Swali na nataka kuuliza mtazamaji wa hii video, uko katika GTR sasa hivi, unaona kama IEBC wataweza kufanya free and fair election in 2027? Unaona kama wataweza kufanya free and fair election in Ol Kalou tomorrow, kesho kutwa on Thursday date 16? Swali lingine ni jibu yes or no. Ukijibu yes nitajua hawatafanya, ukijibu no nitajua you are meaning the opposite. Swali lingine ni unaona ya kwamba DCP na UDA nani watashinda by-election ya date 16? Andika DCP ama UDA in comment section. Asante sana msikizaji na mtazamaji wa hii video kwa kukaa karibu na sisi na umeweza kutufuatilia mpaka mwisho wa hii video. Tunakushukuru kwa support yako. Asante. Karibu GTR Ground Truth nyumbani.